Ni yule msanii bwana kutoka pande hizi za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba. Alikiba leo ameamka na nini bwana? Kama unataka kujua habari zote zinazohusiana na Alikiba, basi endelea kunifuatilia, na ili uwe wa kwanza tu kujinyakulia habari kama hii, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari moto moto. Lakini usisahau ya kwamba upo na mimi mtangazaji wenu Miss KJ. Basi nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile habari zote zinazo trend hapa Afrika na worldwide. Ndio maana nikaanza na kukuambia ya kwamba leo msanii wetu ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba amekuja kivingine, na kivingine hivyo bwana inahusiana na nini? Inahusiana na ule mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu tunajua bwana ni msanii mkubwa sasa hivi katika pande zile za Kenya, ni msanii mkubwa sana wa muziki. Anaonekana ni mwanadada ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana pande hizo kutokana na kazi yake ya muziki anavyoipeleka vizuri sasa hivi, na ndio maana Mwenyezi Mungu anazidi kumnyoshea na anazidi kufanya vizuri sana katika kazi yake hiyo, na asilimia ya watu wengi sana ama wasanii wenzake wengi, nikimaanisha Afrika na worldwide, wametokea kumpenda sana Tanasha Donna kutokana na juhudi zake na bidii zake za kazi, lakini pia hana malingo wala hana dharau na mtu yeyote. Lakini pia tukumbuke msanii huyu kutoka Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba, huyu ni msanii mkubwa pia hapa Afrika, nikimaanisha Tanzania yetu hii. Lakini ya kwamba msanii huyu ameonekana kwa sasa hivi yupo upande sana wa kumsapoti mwanadada Tanasha, na ameweza kufunguka ya kwamba ni kweli, maana zilikuwa ni skendo skendo tu, lakini leo tumeweza kumpata Alikiba na kuweza kufunguka ya kwamba anampenda kweli na anamsapoti sana Tanasha Donna katika kazi zake, na ametoa sababu ni kwa ajili gani ametokea kumpenda Tanasha Donna na kumsapoti katika kazi yake. Alikiba amesema ya kwamba anamsapoti sana Tanasha Donna kwa sababu anaonekana ni mwanadada ambaye ana bidii sana na kazi yake, lakini pia anaipenda kazi yake, lakini pia ana heshima na hekima na hana dharau, hawadharau wale watu ambao wanakuta katika tasnia ya muziki. Hivyo ndio kitu ambacho kinamfanya ampende sana Tanasha Donna. Anaonekana ni mwanadada ambaye hajivungi, wala hajivunii kutokana na superstar wake aliopata hapa juzi kati, bali kwake yeye anaona ni kitu cha kawaida na anaendelea kuwasapoti wenzake na kuwapa moyo wale ambao bado hawajatoka kimuziki. Hayo ni maneno yake Alikiba. Amesema Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ana hekima zake sana, na ndio maana kama tunavyojua kwa sasa hivi msanii wa Bongo Flava hapa Afrika nikimaanisha ni yule yule Alikiba King. Yani kwa sasa hivi ameonekana ni msanii ambaye anamsapoti sana mwanadada Tanasha Donna. Lakini licha ya kumsapoti sana Tanasha Donna, amekuwa akifunguka mengi mengi sana kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna na hatimaye kuweza kumpa sifa kedekede kutokana na kazi yake hii ya muziki. Lakini na leo pia bwana ameweza kufunguka rasmi licha ya zile tetesi tetesi, hivyo na yeye pia ameweza kufunguka rasmi leo na kuweza kusema ya kwamba ni kweli anamsapoti sana Tanasha Donna katika kazi yake ya muziki na anatamani aweze kuwa juu zaidi na Mwenyezi Mungu aweze kumbariki aweze kufanya vizuri zaidi ya hapa ama zaidi ya hivi tunavyoona kwa sasa hivi anafanya vizuri. Watu wengi wamekuwa wakishtushwa sana na kauli hii aliyoisema mwanadada Zari the Boss Lady, yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda. Lakini kwa sasa hivi bwana, kusema la ukweli ama kusema za ukweli, mwanadada huyu ameonekana kweli anamsapoti sana yule mke mwenzake ama mzazi ambaye wote wameweza kuzaa na yule Nasibu Abdul, tukimaanisha Diamond, yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Na hatimaye leo ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani sana siku moja Tanasha aweze kumtembelea Zari the Boss Lady kule Uganda. Kwa sasa hivi Zari bwana amekuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana Tanasha Donna katika Kazi yake hii ya muziki, na ameweza kutoa sababu nyingi nyingi sana zinazomfanya mwanadada huyu kuweza kumkonga moyo Zari na hatimaye kuwa upande wake. So kama alivyosema yule DiamondPlatnumz ambaye ni msanii wa hapa African, lakini pia tukumbuke huyu ni yule yule mzazi mwenzake ambaye kwa sasa hivi hawapo pamoja, lakini wameweza kubahatika kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, yani kutoka kwa yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Hivyo Diamond ameweza kufunguka ya kwamba anaumia sana kwa sababu ya Tanasha Donna, kwa sababu anampenda sana na ndio kitu ambacho kinamfanya kwa sasa hivi kinamuumiza kichwa, na pia ni kitu ambacho kinamfanya anaumia sana kwa sababu Tanasha Donna ni mwanadada ambaye alitokea kumpenda sana, japokuwa kwa sasa hivi watu hawa bwana hawapo tena pamoja, lakini Diamond anasema anatamani Tanasha Donna aweze kurudi kwa Diamond. Kama ilivyo kawaida, mwanadada Esma bwana kushutumiwa sana na watu na hatimaye kuweza kupewa majina mbalimbali ikiwemo jina la Yuda, na hatimaye mwanadada Tanasha Donna leo ameamua asikae kimya na kusema ya kwamba siku zote kondoo ni kondoo, hivyo hata ajivishe ama ajivike ngozi ya mbuzi, yeye atabaki kuwa kondoo tu. Na maneno ya Esma hayamshtushi Tanasha Donna na hayawezi kumpa matumaini yoyote kwa sababu anamjua Esma ipasavyo. Hivyo maneno ya Esma ambayo anayasema ya kwamba anampenda Tanasha Donna, anatamani arudi kwa kaka yake, kwake yeye hayaweki mantiki sana kwa sababu anamjua Esma ni mtu aina gani. Siku zote kondoo ni kondoo na mbuzi atabaki kuwa mbuzi, hivyo hawezi kujibadilisha hata siku moja kwa sababu ni tabia yake. Wewe mtazamaji wangu, unachotakiwa bwana kwa sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako hapo, ili wa kwanza kujinyakulia zile habari zote za mastaa wote wa hapa African na worldwide.